بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الأدب المفرد. الإمام البخاري رحمة الله تعالى عليه asema katika kitabu chake Al-Adab al-Mufrad katika mlango babun innal ghanama barakatun. Al-ghanam unaokusudiwa ni mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ametaja kuwa mbuzi Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia kwao baraka. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن محمد بن عمرو بن حلحلة عن حميد بن مالك بن خثيم قال أنه قال: كنت جالسا مع أبي هريرة بأرضه بالعقيق. Huyu tabi'i asema nilikuwa nimekaa pamoja na sahaba Abi Hurairata radhiyallahu anhu katika shamba lake sehemu ya Aqiq. Na Abu Hurairata radhiyallahu anhu alikuwa na shamba akifuga wanyama na akipanda mimea, radhiyallahu anhu wa ardha. Na hii ni dalili ya wazi kuwa kitendo kama hicho si manqasa, si upungufu kwa mtu kukifanya. Bimaana Uislamu umehimiza jambo la ukulima, la watu kufanya kazi kama tutakavyoona. Faatahu qaumun min ahli almadinati ala dawab, wakaja watu katika watu wa Madina juu ya wanyama wao kumtembelea Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardha. Fanazalu, wakashukia katika sehemu hii. Qala Humaid, faqala Abu Huraira radhiyallahu anhu: idhhab ila ummi wa qul laha inna ibnaki yuqri'uki as-salam wa yaqulu at'imina shay'an. Kamtuma yule kijana, nenda kwa mama yangu ukamwambia, nenda kamwambie mwanawe akusalimia, yani nani? Abu Huraira. Na mamake Abu Huraira radhiyallahu anhu alisilimu, aliingia katika Uislamu kwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira kama tulivyosoma katika hadithi zilizotangulia alijaribu sana kumlingania mama yake katika Uislamu, akakataa. Akaja akiwa yualia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuomba Mtume sallam amuombee mamake dua, Allah amuongoze. Mtume sallam akamuombea dua na Allah akamuongoza, akaingia katika Uislamu. Qala fawada'a thalathata aqras min sha'irin wa shay'an min zaitin wa milhin fi sahfatin. Mama yake Abu Huraira radhiyallahu anha akaweka vipande vitatu vya mkate na mafuta ya zeti na chumvi kidogo kando katika sinia. Fawadha'tuha ala ra'si. Humaid anasema mimi nikabeba kile chakula kwenye kichwa changu. Fahamaltuha ilayhim, nikawabebea mpaka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu na wageni wake. Falamma wada'tuhu baina aydihim, nilipowawekea kile chakula mbele yao, Kabbara Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira akasema Allahu akbar, akaleta takbira. Waqal, kisha akasema alhamdulillahi alladhi ashba'ana min alkhubzi ba'da an lam yakun ta'amuna illa alaswadan at-tamru wal-ma. Alhamdulillah, Allah leo atupa twaweza kula mkate baada ya kuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa hatuna chakula isipokuwa tende na maji peke yake, al-aswadan. Na sote tufahamu kuwa Abu Huraira radhiyallahu anhu alipata tabu sana katika kuitafuta ilmu mwanzo wa kusilimu kwake, mpaka akisema kuwa nilikuwa nikianguka nikipoteza fahamu, watu wakifikiria na nini, na jin na mas ya sheitan. Sema msomeni ruqya bwana, ana mas ya sheitan. Qala wama bi illa aljuu, sina chochote isipokuwa ni ndaa imenizidia mpaka naanguka napoteza fahamu. Sasa akikumbuka ile hali aliyokuwa nayo kabla, na hili halikumzuia yeye kutafuta ilmu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wanafunzi watakaofanyiwe semina ama daura, kisha katika ile semina wapewe vitabu vya bure, madaftari ya bure, kalamu bure, kisha na waulize na chakula mvipi, utapata haya chakula pia bure. Kisha kutoka pale sasa tunkuja bure bana, hatupati kitu. Haya yafanyika. Mimi najua baadhi dawrat, kama watu hawakupewa senti katika ile daura, wale wanafunzi wakimbia wote. Hawa wanafunzi wa dini hao wankuja kusoma dini ama dili, wajua wao. Lakini sahaba Abu Huraira akumbuka ule wakati aliyopata tabu akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema alhamdulillah, lau kama ingelikuwa leo wewe umepewa kipande cha mkate na mafuta wala na chumvi, ndio chakula chako hicho, wala kuna mtu atakula hapa? Kila mtu atatizama, atakwambia shukran bana, afadhali ninywe maji kuliko kula hivi. Lakini Abu Huraira amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hii neema ni kubwa zaidi kuliko ile tuliyokuwa nayo sisi, na ilikuwa ni neema pia. Lakini alhamdulillah, Allah leo atuwezesha sisi kula mkate na zait, wakati tulikuwa tukinwa maji na tende peke yake. Hali ya salaf. Falam yusib alqawm min at'ami shay'an, wale wageni hawakugusa kile chakula, hawakula kile chakula, kala yeye. Falamma nsarafu, walipoondoka, qala Abu Huraira, akamwambia yule kijana, ya ibna akhi ahsin ila ghanamika, ewe mtoto wa ndugu yangu, wafanyie wema mbuzi zako zile unazozifuga ziweke vizuri. Wamsah ar-rughama anha, katika kuwakirimu. Wamsah ar-rugham, ar-rugham ay al-mukhat, a'azzakumullah, zile kamasi ambazo hutoka akiwa yule mnyama ana nini, ana mafua. Amwambia mfute yule mnyama wako, mkirimu, mfute yule mnyama wako. Wa atib marahaha ay al-mawdi' alladhi yurihuha ilayhi idha amsa, ile sehemu ambayo yule mnyama huenda akatulia akapumzika usiku anapotulia, isafishe, iweke nadhifu, iweke safi kabisa, ili apate kupumzika vizuri, awe msafi, awe na afya yule mnyama wako. Wasalli fi nahiyatiha, na ukitaka swali ubavuni mwao, ukitaka kuswali swali. Kwa nini? Kwa sababu kinyesi cha mbuzi Na mkojo wa mbuzi sio nini? Sio najisi, waweza kuswali. Kwa nini amwambia hivyo? Qala fa innaha min dawabil janna, hawa mbuzi ni katika wanyama wa peponi. Mbuzi ni katika wanyama wa peponi. Walladhi nafsi biyadihi, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala, la yushiku an ya'tiya 'ala an-nasi zamanun, imekaribia itawafikia watu zama, takunu thallatu bilfathi, athallatu min alghanami ahabba ila sahibiha min dari Marwan, itafikia zama mtu kuwa na mbuzi kiasi tu apendelea zaidi kuliko kuwa na mfano wa nyumba ya Marwan ambaye alikuwa ni khalifa wakati ule, yani kuliko kasri la khalifa, kwa fitna zitakavyokuwa nyingi katika ardhi. Itakuwa ni kheri mtu awe na mbuzi zake, yuko kando na fitna za watu, amepumzika na wanyama wake, hawazungumzi wale, ni bora kuliko kuishi katika fitna kama zile. Na bila shaka haya maneno hakuyazungumza Abu Huraira radhiyallahu anhu isipokuwa amepata habari hizi kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fi hadha alhadith dalilun ala mashru'iyyati ikram adh-dhayf bima yastati'u alayhi man nazalu bihi. Katika hii hadithi tupata faida ya wajibu wa kumkirimu mgeni. Ni wajibu kumkirimu mgeni kwa kadri ya vile mtu atakavyokuwa na uwezo, asijikalifishe. Ikiwa uwezo wako ni mdogo, usijitie katika madeni ukawa utajikalifisha jambo ambalo huna uwezo nalo. Kwa hivyo uwe utamkirimu mgeni wako kwa kadri ya vile waweza. Ikiwa tuweza kula sima na mboga ya mchicha, basi tukae chini tule hiyo, tosha. Siende kukopa jodari na steki wakati ambapo hujui utalipa lini. Nini bana, mgeni atakukirimiwa? Lala, sheria haikukalifisha. Sheria haikukalifishi, kwa kadri ya vile waweza. Wafihi dalil ala jawazi al-ikhbari bima kana alayhi al-mar' min shiddatin. Na hapa pia kuna dalili ya kujuzu mtu kueleza hali yake ya kabla ya hapo alipokuwa akipata shida, wala sio katika kulalamika. Angalia Abu Huraira asema, alhamdulillah, Allah leo aturuzuku hivi, sisi tulikuwa katika zama hatupati hiki chakula. Na leo utawakuta wazee wa zamani wakizungumza wakiyasema maneno kama haya. Ama wale watoto ambao wakiamkia tayari kuna kila kitu, hawajui shida, hawajui shida. Kwa hivyo utakuta mtu achezea mali ya mzazi wake kwa sababu hajui kule alikotoka yule mzazi. Na kama yule mzazi ni mwenye uwerevu na ufahamu, atakana daima wakumbushe watoto wake kule alikotoka, ili wajue kuwa hii ni neema yahitaji kufanya nini? Kuchungwa na kuhifadhiwa. Wafihi dalil ala wujubi shukri neema. Na hapa pia kuna dalili ya uwajibu wa kushukuru neema Allah subhanahu wa ta'ala alizotupa, wa idhariha shukran lillah, na kudhihirisha zile neema kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi walillahi alhamdu wal minna, yule aliye maskini katika sisi anajiita maskini kwa siku hali chini ya mara mbili, bimaana atakula asubuhi, atakula ghada, na jioni pia halali bila kula. Mahma kana taam, yani vile itakavyokuwa kile chakula, ikiwa ni sima, ikiwa ni ukwaju, ikiwa iwala chumvi, lakini iwala asubuhi wala Ghadai wala na ashai wala, sio? Tumeweka sehemu tatu za kula hizi, kuanzia maskini mpaka tajiri, watu wala mara tatu. Wako wengine wala mara tano, sita, saba, wajua wao. Wengine hula asubuhi, akimaliza na chai ya saa 4, akimaliza na ghadaa, akimaliza na chai ya saa 10, kisha kuna kahawa ya baada ya magharibi ya kutizama habari, kisha baada ya hapo yuwala asha. Wako hawa pia. Lakini wallahi la kushangaza na ajabu haiishi kuwa leo mpate mtu alalamika ati yeye maskini. Mtu akwamba mimi maskini bana, wala mara ngapi? Mara tatu. Wewe wajua maskini wewe? Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala neema alizokupa. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake amewapa mtihani mdogo sana, pengine labda mukammilat, luxury, vitu vya ziada ndio hana, lakini vile ambavyo yavihitaji, vile ambavyo ni vitu vahitajika kwa mtu kuishi tu kawaida, kila mmoja wetu takriban, sisemi wote, takriban anacho kile anachokihitaji ndani ya nyumba yake, hata kama ni kidogo. Lakini hatuoni hii neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Wangapi katika watu ambao neema kama hii hawana? Tizama katika adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kabla ya kulala kusema. Mtu aweza kushangaa dua ya kabla ya kulala wasema alhamdulillahi alladhi at'amana, hujalala, wasaqana wa awana, sio? Fakam mimman la au wakafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wala mu'wi. Alhamdulillahi alladhi at'amana, kwani watoka kula pale kwenda kulala, lakini mchana wako ule wewe hukupata riziki. Alhamdulillah. Wasaqana, na akakupa cha kunywa. Kisha akasema wakafana, akatutosheleza kwa kile tunachokihitajia. Wa awana, na akatupa sehemu ya kuweka nini kichwa, waweza kulala. Kisha mwisho akasema fakam, ni wangapi katika watu man la kafiya lahu wala muwi, hana cha kumtosheleza na hana mahala pa kulala. Tusiende mbali, hapa tunapoishi, nenda usiku tembea, utakuta watu wamelala mabarabarani, na amelala na asubuhi atamka na maisha yaendelea. Kisha mtu yualala vizuri, ana godoro, yalala vizuri kabisa, tandiko lake, kisha asema mimi maisha gani ya bana, maisha tabu tupu bana, Afrika hii. Ah, subhanallah. Na neema zote alizompa Allah subhanahu wa ta'ala hazioni. Wallahu almusta'an. As'alu Allah an yu'inana ala anfusina. وفيه دليل على مشروعية وصية العالم لغيره بما يفيد وينفع. Pia katika hii hadithi kuna dalili ya jambo hili limekokotezwa kupendekezwa la mwanawachuoni kumpa wasia mwingine, wasia ambao utamfaa katika maisha yake na utampa faida. Tizama, Abu Huraira amwambia huyu kijana kuwa na kuhusia uwe na nini na mbuzi zako, tena uzikirimu, uziweke vizuri, ziweke ziwe safi, kwa sababu itakuja zama kadha wa kadha wa kadha wa kadha. وفيه دليل على جواز الصلاة في مرابض الغنم. Kuna dalili ya kujuzu swala katika mazizi ya mbuzi. Kwa hivyo kinyesi cha mbuzi na mkojo wa mbuzi sio nini? Sio najisi, kama alivyotaja Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardhahu. وفيه دليل على بركة الغنم.
Na hapa pia kuna dalili ya baraka iliyoko katika hao wanyama, mbuzi, kondoo ni wanyama waliobarikiwa. Liannaha min dawabil janna, kwa sababu ni katika wanyama wa peponi. Wa hiya khairu ma yar'ahu almuslim fi akhir az-zaman, katika akhir az-zaman kibora kabisa ambacho Muislamu atachunga ni mbuzi. Awe na mbuzi zake ameziweka, neema kubwa sana. Leo hamsikii watu wanavyoishi na dhiki kwa fitna zilizoenea. Watu waishi na dhiki. Kuna watu utamka, wallahi lao kama nitapata mahali shamba nkaishi huko mbali na fitna za watu, mbali kabisa na fitna za watu, kwa vile fitna zilivyoenea. Imma fitna katika mujtama, uchafu ulioenea, imma fitna katika dini, imma fitna ya umwagaji wa damu, damu za mwagwa ovyo ovyo, watu wauana bila ya sababu. Imma fitna katika mujtama, huyu yomtafuta huyu, huyu yomtafuta huyu, huyu yazungumza maneno hayamo, huyu umbea nini, usabasi, mambo kama haya yamo pia katika fitna ambazo zimeenea katika mujtama. Haya yote humtia mtu dhiki mpaka akafikia katika kufanya jambo kama hili, na limehimizwa kisheria. Fihi alhab walhath ala ittikhadhi alghanam akhir az-zaman. Pia hapa katika hadithi hii twahimizwa kuweka mbuzi katika akhir zaman. Bora mtu awe na mbuzi zake alea, hazina kazi kubwa, shalisha, shawapa maji, atulia, yuanwa maziwa yake, apata riziki yake pale, kama ni biashara, kama atakula katika nyama zake. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana mambo ya ajabu sana, kama tutakavyosoma katika athari Ibn Abbas kwa huyu mbuzi. Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na tutakuja kuieleza hiyo athar, asema ajibtu lilkilabi washa, mimi nastaajabu sana nikipima baina ya mbwa na mbuzi. Kisha asema inna shaa yudhbahu minha fi sanati kadha wa kadha, ni wangapi katika mbuzi huchinjwa kwa mwaka mmoja? Ushajiuliza? Juzi tu tumetoka katika Eid al-Adha, leo tarehe 16 kama sikukosea, hata haijapita wiki, kulichinjwa mbuzi wangapi? Na kwa mwaka mzima wachinjwa mbuzi wangapi kila siku? Ushakwenda bucha ukaona nyama mbuzi hakuna, kaambwa sasa mbuzi wankwisha. Ibn Abbas asema kwa mwaka wachinjwa kadha wa kadha, wayuhda kadha wa kadha, watu uchinja wakatoa sadaka wakapeana zawadi kadha wa kadha, mbuzi wengi. Walkalbu tadha'u alkalbatu alwahidatu kadha wa kadha, na mbwa mmoja aweza zaa watoto kadha, 8, 9, sio 10, wengi tu, azaa watoto wengi tu, yuwazana yuwazana yuwazaa kwa mwaka mara nyingi tu. Kisha akasema washau akthar minha, lakini mbuzi watabakia ni wengi kuliko mbwa. Kwani mbwa aliwa? Mbona mbuzi wengi? Ushajiuliza hilo swali. Mbuzi wengi hawaishi, kila siku watu wala. Haya maneno tulikuwa tukiyazungumza wakati mwingine, kumbe kuna athari Ibn Abbas akiyazungumza haya maneno, maneno ya mambo ya ajabu sana, kuonyesha ile baraka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kwa wanyama hawa. Na hiyo tutakuja isoma biidhnillahi ta'ala athar mbeleni insha Allah, pengine katika darsa ya kesho Allah akitupa uhai. نكتفي بهذا القدر، الله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.